Hawa watu wametoka NGO inaitwa Partners for Care. Na hawa watu wakati walikuja hapa kanisani na wakaona vile tunafanyia vijana wetu ambao hawana uwezo, tumewafungulia shule ya welding. Kwa sababu ya upendo huo, na wakaona the Lord's Store, na wakaona vile JCM watu hukuja hapa inakaanga kama service kila siku. Nao wakapatwa na mzigo na wakasema lazima wataingilia, wakiongozwa na my friend Sam. Na Sam ni founder member wa JCM kutoka tukiwa Varsity Vibe. Nao wakakuja. Wakati nilitangaza hapa ninafungua shule ya wasichana Januari, shule bila malipo ya wale wasichana ambao wamefika mwisho, wale wasichana ambao wengine walibeba mimba katika wakati wao wa udogo, halafu nyinyi mkafikiria mimba ndio mwisho wao, mkafikiria, mkaangalia, mkawatupa, ni kama wamejifungua nyoka. Hawa wasichana wengine wanaweza fanya kitu, lakini mliwafungia nje. JCM is giving them hope again. Hawa watu zile vitu hupatiana, wao waliniletea mashini za stima za kushona pieces 20, na wakaniita kwao. Na kwa sababu they run an organization, hawa wasichana wetu wakifunzwa kushona, hawa wanawachukua, wanaenda kufanya kazi nao. Zile nguo na zile net wanashona za mosquitoes zinaenda kupeanwa mahali malaria ni mingi, wanafanya kazi na wao, wao wanawalipa. Na wakaniita kwao. Unaweza angalia picha kwa runinga. Wakaniita kwao na wakanifungulia mlango. Anytime nikihitaji wheelchair naenda kwao nachukua bila malipo. Sasa hawa si ni watu wazuri? Sasa angalia zao vile wameunda, na wakanionyesha vile zetu zitaundwa, kwa sababu nilienda kwao. Angalia wheelchair zimejaa kwao hivi. Na wao hutafuta watu wa kusaidia watu kutembea nazo, especially wale watoto wako na autism na wale mikono yao haiwezi kufanya kazi vizuri. Kuna ya kuvutwa na kuna ya kujiendeshea na kuna za stima. Na mimi juu ninapenda kuombaomba, nikawaomba vitu mingi kai. Nilikuwa nawaambia, na wakaniambia, na hiyo jioni container yao ikafika na sijaona ni nini ilikuja. Kwa hivyo kesho niko hapo. Kwa hivyo kesho nikitoka kazi saa 4 nitapitia hapo ili nikuje. Zile vitu zote unaona pale zinatengenezwa kwao, zingine zinaenda ng'ambo, zingine wanapeana, especially Umasaini kule ndani na Baringo. Wao hupatiana huko sababu that is their point of interest, kusaidia wasiojiweza. Na hizo cherehani sijui kama kuna imefunguka. Nataka waonyeshe vile zinakaa. Na hizi 20 walisema sio mwisho, nikitaka zingine watanipea. Na kwa sababu kuna shule technical school inafunguliwa Baringo, bado wakanipatia zingine 20, nitazipeleka tarehe 9 huko Baringo. Zote sasa zinakaa hivi. Na zimekuja na accessories na vitu zake zote, mpaka materials za wasichana wetu za kujifunza kushona wametupea bure. Kwa hivyo January wale the most needy girls waone Ndung'u, waanze kupatiana majina yao. Ndio January very fast. Hii kanisa sometimes hakuna kitu hufanyiwa weekdays, ni ukweli? Si tunaweza tukaziweka hapa, wanashonea hapa, tunaziondoa Saturday kabla tumalize kujenga ile mjengo tunajenga. Na ndio maana nikaambia Mungu, hii shamba haitutoshi. Mungu tupatie shamba kubwa zaidi ya hivi. Hata heri hapa tujenge hizo shule, si ni ukweli? Amen. Na kuna mtu amenipromise ananiletea mashini za wamama wawe wanajifunza kupika cakes. Aliniambia anakuja. Anakuja kutoka ng'ambo, anakuja kwa kuona mama yake sikukuu. Kwa hivyo akinipea, wamama nao wale hawataki kufanya kitu ingine, wanataka kujifunza keki. Unajifunza keki ukijua tunakuempower, tunakununulia kitu ya kubeba keki zako, unaunda, unakatakata, unabeba na juice na tumblers, unaenda ukiuziaga watu kwa mastage na kwa garage, na wewe unalalisha kitu chako kidogo. Si ni ukweli? So Partners for Care, you don't know how much you have contributed in the lives of our girls. Mumefanya kitu, mliniguza roho yangu. Na wakaniambia nikipata space bado niendee zingine. Wako na container mzima imetoka hapa mpaka huko ya hizi vitu. Na kwa sababu wao hupewa ndio wapeane, ndio maana walitupea. Si ni upendo? I think on their behalf, sijui ni Sam ama ni Silipi, atasalimiana on their behalf, alafu tutawaombea. Si ni ukweli? Wapi? Ah, good. Hawa ni watu wazuri. Na wako na hawa nilienda nikakuta wako mpaka na studio ya mtu mwenye unapenda kuimba na hauna hapa. Ukienda studio yetu huko JCM utalipa. Huko lazima ulipe. Juu Njoroge hiyo ndio kazi yake na ndio inamlipa. Lakini hawa wako na studio kubwa mzuri sana. Nilikuta wakitengenezea msichana mwingine nyimbo for free, msichana needy. Ako wapi? Huyo msichana nyimbo zake ziliisha. Sasa wamesema instead ya kuongea, imagine ni watu wazuri, Partners for Care. Wamesema wataimba a song, halafu wakiimba a song on their behalf. Lakini Silipi unaweza tusalimia, salimia hii kanisa tu.
Okay.
Salimia na sijui kama utaanza na jina Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi ni mtoto wa pastor. Nime grow up kwa church. Kwa hivyo injili ya compassion iko kwa roho yangu katikati. And that's why hata vile nilikutana na Sam, anafanya job poa sana. Akaniambia pia Kiengei anafanya job poa, lazima tuende kwa Kiengei. Manze turudi tena. Nikasema leo lazima nikam nikiona wale warembo ambao wanapenda mambo ya fashion and design wakaweze kusonga mbele. Na mimi napenda kuambia all the young people that whatever you believe that God amekupatia hiyo talanta, trust in God, believe in yourself and go for it. That's it. It's as simple as that. Kwa sababu Mungu first of all ananikumbusha ya kwamba alinipenda sana akanipea talent. Like talent yangu ya sleep ya huku nunua mahali kuchekesha. Yaani Mungu akaangalia sasa huyu atafanya nini? Acha nikaokoe. Akanipea talent. Na pia wewe Mungu alikupenda sana, amekupea talent. Na hiyo talanta yako ndio Mungu anaitumia kukupandisha juu. Kwa hivyo wale ambao wako hapa, sisi manzee, Rev ni best yangu sana. He's a great mentor kwa comedy. Unajua watu wengi wanashindanga, wewe 3P, wewe ni msapere mgani uongeangi Kikuyu proper. And mimi nimelelewa Matunda. Unajua Matunda, kuna watu wanajua Matunda Moi's Bridge. Eh? Ni Moi Matunda. That's where I grew up. Nimesomea high school Lodwar. Kuna watu wanajua Lodwar? Nikimaliza high school nikiingia town, kitu ya kwanza nikifanya setbook nilienda kufanya Kisii. Sasa mimi in short, mimi ni Mkenya. Na by the way pasi pia mimi ni Masai, baba yangu ni Masai. Sasa mimi ni half caste ya Masai na Kikuyu. Kwa hivyo sisi wote ni Wakenya, si ndio? Na hiyo mapenzi ya Ukenya ndio ambaye nimefurahia sana Reverend Ben unafanya. Unajua saa zingine kuna kusema, lakini wewe unasema na unate. Anasema na anate. Hii mambo ya story moba kuna ni aje gonga mayai wewe, weka kachumbari, wapi pilipili wewe. Ni hivyo tu, si ndio? Na mimi napenda kuambia Wakenya kwamba unemployment that is happening in this country, it's because we are not having practical solution to our problems. We like importing solution. Every time you are importing a solution, you are exporting a job. So if we want to create more jobs, we need to become more practical about the solutions that we want to have.
For example, hizi machine na wale wote watakuwa wanashona nguo. If we buy more clothes next time, hata hapo kwa children's home hautahitaji beli itoke nje, zitashonewa hapa. Na hizo jobs zitakuja hapa. Kwa hivyo Pastor Ben, wale wanasema usibrand, brand. Ingekuwa KFC imewapea wangevalishwa mpaka kofia kwa mapua kila mahali. So do not take that. Mimi I'm a big supporter na nangojea, mimi nakaa Kahawa Sukari. Kuna troli ya Kahawa Sukari. Tukue tuletewe mmoja ya Kahawa Sukari. Iko ya Kahawa Sukari eh? Kuna watu wa Kahawa Sukari hapa? Tuletewe Compassion Eggs.
Thank you.
Kwanza usiaicheza na Compassion Egg inakuja na pilipili. Eh? Nimefurahia sana. Unajua Pastor Ben, kwanza unaona unasikia hiyo sauti huko naye ni sauti ya bishop.
Amen.
Unajua kuna sauti huko naye. You know my dad was a pastor. Kwanza Wakisii, unajua Wakisii wanaongeanga na soprano. Tararara. Eh? Unajua unasikia Pastor Ben, Reverend, unaona less than 1 year. Angalia manzee vile God amekubless. Unajua kuna sauti pia ukiongeleshwa pia unasikia. Eh? Ni kama Kayole, huwezi fungua Kayole alafu unafungua kanisa Kayole na unataka kuongelesha soft. Biblia inasema hapana.
Biblia inasema ya kwamba ingawa samaki walikuwa wengi,
Ako kwanza ako kafreno. Ah, Islands wamejaa wote. You know my dad was a pastor. Na mimi napenda vile mapasta kwanza wakienda kuintroduce. Kama pasi unaona, na sijui mapasta wanakuanga na kamacho gani, wanakuanga na mabibi warembo sana. Naangalia for example there. Na for example here. Yeah? Kuna alafu unasikianga ule pastor mwenye alichagua properly. Ile properly kama Reverend Ben. Yeah? Sikia hata kabla kama leo nilisikia somehow lazima ingize mama. Thank you so much mama, I see you, asante sana. Lazima wanakumbushe kuna mtu pale. Kwanza unaendanga kwanza wale wakati wameitwa wengi wa pastor visitor kama wa kutoka kwa Wamasai, najua lazima utaintroduce mama. Ero, kabla nianze iko mama, wacha akuje asalimie. Lakini wale walichagua usiku kidogo.
Nimekuja na mama, lakini kwa sababu ya muda mruhusu waongee next time. Amen.
Now unajua Partners for Care, by the way, just like you've said, pale tuko na Sami na pia tuko na Daudi, wako hapa na timu yote kubwa, sio kupeana peke yake. The whole team and the whole gang walianza na mziki. Kwa hivyo that is the power of talent.
Talent.
Pastor Reverend Ben, aki mimi roho inasikia Bishop. Bishop Ben.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah, si ndio? Yeah, Bishop kabisa. Unaona mpaka aki hata yani Bishop utafanya niache comedy.
Acha.
Nisikie hiyo mwito inaingia.
Kuja hapa uanze na kuimba.
Unaona mpaka unakaa baby boy.
Oh, nale kwa ine kuja uimbe.
Hata hizi hata ile kanaitwanga aje kaumbu kakikuja kukuuma kakiangalia, pole, not there. Hiyo kasura sio kakuumwa na umbu.
Kanauma murage.
Sasa pale kwa keys, hebu wacha ni allow team ya Partners for Care waweze kuwatumbuiza na wimbo mmoja ili muweze kusikia pia talanta yao, si ndio? Wapi makofi yao tafadhali?
Amen. Amen.
He will lift you up, hold your hand. He'll ease your pain so you can smile again. He will lift you up, hold your hand. He gonna ease your pain so you can smile again. Sing with me. He will lift you up, hold your hand. He'll ease your pain so you can Smile again. He will lift you up. He will lift you up. Hold your hands. It is your pain, so you can smile again. He will lift you up. He gonna ease your pain. Hold your hands so you can smile again. Don't be sad. Don't be worried. He's in control of your whole life. He gonna ease your pain so you can smile again. He will lift you up, brother. He gonna ease your pain. He gonna hold your hands so you can smile again. He will lift you up. He will lift you up. Hold your hand. He ease your pain so you can smile again. He will lift you up. He will lift you up. Hold your hand. It is your pain so you can smile again. Smile again, smile again. Smile again, smile again. Smile again, smile again. Oh, smile again, smile again, smile again. Come on, everybody, smile. Smile again, smile again. Smile, smile again, smile again, smile again. Smile, smile again, smile again, smile again. Smile, smile again, smile again, smile again. Smile, smile, smile again. Smile again, smile